Au kuna hatari ya kuwa na marafiki wabaya. Mithali sura ya 13 mstari wa 20. Enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Sema ataumia. Neno ataumia hapa sio neno kujeraha. Neno kuumia ni kwamba utakuwa na wewe ni mpumbavu, utaambukizwa upumbavu, utafanana na wapumbavu, utakuwa mpumbavu, ndio maana utaumia. Anasema nenda na nani? Inawezekana unasema mchungaji anatufundisha kutenga watu. Biblia inasema nenda na wenye hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni mwiko, ni kosa la jinai. Kwa nini tunarudia maombi na maombi yale yale kwa yale yale? Ni kwa sababu tunakana roho zinazoambukiza maovu ndani yetu. Unatoka umeelewa, unasema kwa kweli leo naenda kuchukua hatua. Kwa kweli leo nimebarikiwa. Kwa kweli leo nimemwona Mungu. Kwa kweli leo nina furaha. Unatoka hapo unaenda kushirikiana na watu wamebeba roho ambazo roho walizobeba ni roho chafu, zitakuambukiza. Utajikuta tena leo hii ukiulizwa kufunga unaona ugonjwa wa taifa, unaoishi nao hawafungi. Utajikuta unaanza kufunga hata kama hukutaka. Kama umewahi kuishi na watu wanaoomba, utajikuta unainuka kwa maombi hata kama hukutaka. Na utakapoondoka hiyo nyumba, ndipo maombi utakuwa umeacha kule. Kule unakokwenda maombi utaacha kabisa, utaenda kufanana na wale kwa sababu uliambukizwa. Wako watu wameambukizwa mpaka wokovu. Hakuokoka, ameambukizwa. Kwa hiyo anaishi kama walokole, ila ndani ni mbwa mwitu mkali. Anatembea kama walokole, anasifu kama walokole, anashiriki ibada kama walokole, ndani hajaokoka, ameambukizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, tahadhari ya kimungu ipo katika marafiki au watu ambao unawashirikisha mambo yako ya karibu. Kama hawafanani na wewe, hawafanani na safari yako, jiepushe nao kwa gharama yoyote.